Kwa majina naitwa Abubakar Hamisi Ali, ni mjasiriamali mdogo kutokea hapa kata ya Viwandani. Tunajishughulisha na shughuli hizi za chakula kwa maana kila siku pamoja na catering services. Lakini vile vile mimi ni katibu wa vijana BAKWATA mkoa wa Dodoma, na pia niko kwenye taasisi inayoshughulika na masuala ya wanawake maarufu kama Pink Hijab Initiative Tanzania. Kwa muda huu mchache niko pamoja nanyi kwa ajili ya kupeana moja mbili tatu kuhusiana na baba yetu wa taifa, hayati Rais Kambarage Julius Nyerere. Kama kijana, cha kwanza kabisa tunasema kwamba kupitia hayati Julius Kambarage Nyerere, sisi kwetu sisi tunakuwa ni mtu wa kujivunia naye kwa mengi mazuri ambayo ameifanyia nchi yetu hii, kuanzia kutupatia uhuru, lakini vile vile mpaka kuiongoza akiwa yeye ndiye rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mnamo mwaka 1999 Oktoba 14 tulipata taarifa ya kuondokewa na mpendwa wetu huyu ambaye alikuwa ni jemedari, alituongoza katika masuala mengi. Mojawapo kama vijana alitunasihi sana kwenye swala la uzalendo kama vijana. Uzalendo kwa maana ya kuipigania nchi yako, kuwa tayari kujitoa kwa ajili ya nchi yako, lakini vile vile kuilinda nchi yetu kama sisi wa Tanzania. Lakini licha ya hivyo, baba wa taifa vijana alitutaka kwamba tusiwe ni watu wa kutumika. Yaani alitaka tuwe vijana wa kisasa, tusiwe ni watu ambao tunashika hili tukiambiwa na mtu ambalo unaona ile alifai na sisi tunasikiliza na kulitekeleza, bali tuwe ni vijana ambao tusiopenda kutumika, tuwe ni wenyewe kujituma, wazalendo wa nchi yetu na kuitakia mema nchi yetu. Kwa hiki ni kitu cha msingi sana ambacho baba wa taifa ametuhimiza kama vijana wa Tanzania. Vivyo hivyo baba wa taifa hatutoacha kumsahau pale ambapo alitubainishia dhahiri shahiri kwamba nchi yetu ina maadui wakubwa watatu. Ya kwanza kabisa alisema ujinga, maradhi na umasikini. Kwa hiyo tupambane kama Watanzania, kama vijana ambao ndio nguvu kazi ya taifa katika kuondoa au kupambana na majaribu haya. Kwanza ujinga. Ujinga tutauondoaje? Kwamba tuwe na miundombinu mizuri ya kusomea, yani elimu. Lakini vile vile vijana wetu tuwahimize katika kusoma kuanzia kindergarten kule, lakini inapofika miezi hii kuelekea msimu wa wanafunzi kwenda shule, tuwahimize vijana au watoto wetu wawe tayari sasa kwa ajili ya nini? Kwenda shule, kwa sababu kuwapeleka kwao shule ndiko ambako ndio sehemu ya sisi kuondoa janga kubwa hili au adui mkubwa huyu ujinga. Lakini vile vile vijana wanapokuwa shuleni basi wasome kwa bidii, kwa sababu serikali sasa hivi ina invest gharama kubwa sana kuanzia shule za msingi mpaka chuo kikuu. Ukianzia pale shule ya msingi wanafunzi wanasoma bure. Elimu bure imeanzishwa sasa hivi na serikali yetu ya Mama Samia. Lakini vile vile sekondari wanasoma bure na chuo kikuu vile vile sasa hivi bumu limeongezwa kiasi cha shilingi 10,000 kwa siku kijana anaipata. Kwa hiyo tutumie vizuri rasilimali hizi za fedha ambazo zimewekezwa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kufanya hivi basi tutakuwa tunamuenzi vyema baba wa taifa. Lakini katika swala la maradhi, maana yake sisi tuwe ni watu wa kuchukua tahadhari. Magonjwa mengi yanazuka, lakini vile vile yapo yanayojulikana. Tuwe ni watu wa kuelimika.
Mfano, tulishirikiana vyema kabisa na wizara yetu ya afya kipindi kile cha Ummy Mwalimu katika swala zima la ugonjwa wa COVID-19. Tulishirikiana vyema. Lakini vivyo kuna maradhi sasa hivi yamezuka sasa hivi ya homa ya sokwe. Tuwe tayari katika kuelimika na kuchukua tahadhari juu ya magonjwa kama haya. Kufanya hivyo basi sisi tunasema tunapambana na adui huyu na nchi yetu tunaweza kuweka kuwa imara zaidi. Lakini mwisho kabisa, Baba wa Taifa alisema kwamba tupambane na gonjwa kubwa la umasikini. Gonjwa la umasikini, adui huyu masikini tunapambana naye vipi? Kwanza kama vijana kujikita katika masuala ya uzalishaji mali. Alihimiza sana masuala ya kusema kwamba kilimo ndio uti wa mgongo. Kwa hiyo sasa kama vijana tuinvesti sana katika masuala ya uzalishaji mali. Huku tutaweza katika masuala mazima kujiepusha na masuala ya umasikini katika jamii yetu. Lakini vile vile sasa hivi kuna sayansi na teknolojia imeingia. Application vipi tunaweza tuka apply katika masuala yetu ya uzalishaji mali. Kuna masuala ya hii nadharia ya kutumia teknolojia bandia. Tuna invest vipi kama vijana kuingia huko na kuitumia vizuri teknolojia hizi. Tukifanya haya mambo katika wajibu wetu kama vijana, basi tujue kabisa ni katika sehemu ya kumwenzi Baba wa Taifa. Tukizungumza swala la utofauti kati ya vijana wetu wa sasa hivi na vijana wa zamani, utofauti uko mkubwa sana. Zamani vijana walikuwa bado hawajawa, utandawazi ulikuwa ni mdogo sana. Kwa hiyo ukiangalia katika swala la kusoma, wachache sana walikuwa wanapata fursa ya kwenda kusoma, iwe ngazi ya msingi, lakini sekondari mpaka vyuo walikuwa ni wachache sana. Mabadiliko ya sasa hivi, wimbi kubwa sana la vijana wanaingia mashuleni wanasoma, vyuoni wanasoma, lakini vile vile wanatoka mtaani na kuendeleza shughuli mbalimbali. Lakini pia utofauti mwingine, uzalishaji mali. Vijana wa zamani walikuwa uzalishaji wao wanazalisha ile kwa kiasi cha matumizi ya kwao wao wenyewe. Lakini kwa sasa tunaona watu wanakuwa global, wanazalisha kimataifa zaidi, wanatoka nje ya mipaka ya Tanzania. Kama mtu amesomea udaktari anaweza akawa akaajirika katika nchi mbalimbali za watu. Lakini vile vile kama mtu sasa hivi ameingia kwenye siasa, basi anakuwa ni mtu popular sana katika nchi yake, lakini vile vile kimataifa. Hata masuala ya kijamii haya sasa hivi vijana wamekuwa shupavu kweli kweli, wanaingia moja kwa moja katika masuala haya. Mwisho kabisa katika masuala ya uzalishaji mali, nawapa big up sana vijana wa sasa hivi, wamezidi pale ambapo vijana wa zamani walipoishia, wao wamekuwa ni ziada, wanazalisha kweli kweli. Sasa hivi tunaona Wizara ya Kilimo imejikita katika masuala ya kuwachukua vijana na kuingiza katika masuala ya kilimo. Kwa hiyo vijana wanaingia kule, wanalima, wanajifunza. Lakini sasa hivi kuna vizimba katika maziwa mbalimbali na bahari, wanajifunza kule. Haya yote ni katika uzalishaji. Vivyo hivyo katika Wizara ya Biashara, Viwanda na Biashara, tunawaona vijana kule wanaingia na kutumia ujuzi wa teknolojia za kisasa. Kwa hiyo kote huku maana yake tunamuenzi Baba wa Taifa na kujitofautisha pia na vijana wa zamani. Sasa hivi kuna kundi kubwa la vijana wamekuwa wanachukuliwa kuingia katika jeshi la JKT. Hii JKT sasa hivi watu wanaingia wengi sana. Tangazo linatolewa na vijana wanapupia kuingia. Wingi wa zamani wingi wa sasa hivi wa vijana wanavyoingia ni tofauti na wingi ambao walivyokuwa wanaingia awali. Kwa hiyo watu wanapata mwamko sasa hivi, watu wanakuwa wanaelewa, wanajua kuwa tayari kuwa wazalendo juu ya nchi yao. Kwa hiyo mambo yanakuwa vizuri. Lakini kama haitoshi, vijana wetu au majemedari wetu wanajeshi, unaona sasa hivi wanatupeperushia bendera yetu vizuri sana. Unaona huko wanaingia katika nchi mbalimbali kwenda kutuliza amani, wanafanikisha, wanajifunza huko namna gani ya kuwa na wazalendo juu ya nchi yetu hii. Kwa hiyo ni mengi ambayo ya faida sasa hivi tunaona na tunatumai kwamba nchi yetu iko katika mikono salama. Vijana wa sasa hivi vitu ambavyo tunavikosa au tunashindwa kumuenzi vizuri Baba wa Taifa ni katika kujituma. Kujituma.
Kuacha malalamiko malalamiko. Siku hizi vijana jambo dogo tu limeingia mtandaoni, tunakuwa tunazungumza sana. Kwa hiyo ni katika sehemu ambayo tunamkosea baba wa taifa. Nini cha kukifanya? Tuwe ni wachache wa kulalamika, lakini tuwe ni wingi wa kufanya. Kama tunazungumza swala la umasikini, basi tuwe na utayari wa kuingia na kupambana katika namna gani ya kuzalisha mali. Lakini sasa hivi kuna masuala ya uchaguzi. Alizungumza baba kwamba hii nchi inahitaji viongozi shupavu. Kuna serikali za mitaa sasa hivi, yupo uchaguzi wa serikali za mitaa na bado haujafanyika. Vijana wanashiriki vipi katika swala zima la uchaguzi wa serikali za mitaa? Au wanadhani kwamba kutokwenda kupiga kura kwa uchaguzi kwamba haya ambao wanaona wao hayaelewi kwamba yatabadilika? Haiwezi kubadilika. Kwa hiyo wao wajitolee au wajitokeze kwa wingi sana kwenda kupiga kura. Hivyo basi watakuwa na muenzi baba wa taifa. Lakini sivyo hivyo basi wanakuwa wanamkosea sana baba wa taifa. Lakini vile vile katika swala zima la uzalendo, mama juzi alizungumza kuna mtu anatuma taarifa mitandaoni pasipo na maana ya msingi. Wewe kama kijana unafanya vipi katika kuihendo nchi yako, kuwa mzalendo juu ya nchi yako? Kwa hivyo unapomwacha mtu anaharibu mtu, mara unasikia ametekwa, mtu amejiteka mwenyewe, lakini wewe unashiriki vipi katika kutoa taarifa polisi juu ya masuala ya utekaji? Lakini vile vile kuwa na usalama juu ya watoto wako nyumbani, unawahendo vipi? Au ndo wale mtoto akienda shule huna habari, mtoto baba huna habari. Kwa hivyo kuto kufanya wajibu wetu kama vijana, basi ujue ni sehemu pia ya kumkwaza au tunashindwa kumuenzi vyema baba wa taifa.